Mwana Has Billion, moja ya stori kubwa ambazo zimetawala leo mitandao ya kijamii, naizungumzia mitandao ambayo imekaa kidijitali zaidi, lakini pia hata kwenye platform ambazo ni kubwa ambazo zenyewe sio platform za kidijitali, unaambiwa stori kubwa ambayo ilikuwa ni story ya entertainment, ilikuwa ni story ya mwanamuziki DiamondPlatnumz kuweza kushare na sisi kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, yaani kupitia sehemu ya Insta story, baadhi ya vipande kadhaa ambavyo amefanikiwa kuvinunua mwambaoni mwa bahari ya Hindi. Nazungumzia katika visiwa vya Karafuu, nazungumzia visiwa vya Zanzibar, ambapo DiamondPlatnumz ameshare na sisi akiwa amenunua sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu mojawapo ya ndoto zake. Niko tayari kukujuza kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, niko tayari kukujuza story hii kwa undani zaidi kwa namna ambavyo nimeipokea, na niko tayari pia kukufanya uweze kutambua karibia kila kitu A up to Z, hakuna kuacha kitu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, nikukaribishe kwa sehemu ya Has Billion. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha karibu ni kupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kupitia Insta story ya mwanamuziki DiamondPlatnumz ameshare na sisi sehemu ya kipande ya eneo ambalo amenunua katika visiwa vya Zanzibar, na akawa ameandika pia jumbe kadhaa kuashiria ni kwa namna gani ambavyo anayo furaha ya hali ya juu kwa hili kutimizwa, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya ndoto ambazo alikuwa nazo kipindi kilichopita. Kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kujionea namna ambavyo yeye mwenyewe aliposti kupitia Insta story, najua mtakuwa ni sehemu ya wana Has Billion ambao mna uwezo wa kusimama na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo amefight na ameshare na sisi namna ambavyo pia amefight. Ameandika jumbe kadhaa. Miongoni mwa jumbe ni hii jumbe ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Nadhani pia kupitia hii video na wewe utakuwa unapata nafasi ya kuweza kuisoma vile vile. Ameandika, "It was my dream. It was my dream." Yaani ilikuwa ni sehemu mojawapo ya ndoto zake kuja kumiliki na ardhi mwambaoni mwa bahari ya Hindi, yaani kando kando mwa bahari ya Hindi. Tumezoea of course kuona mastaa mbalimbali duniani kote wakiwa wamemiliki vitu kama hivi, lakini kwa TZ sio jambo ambalo ni enyeji kwetu, ni jambo ambalo ni geni kabisa. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho DiamondPlatnumz ameshare na sisi, kinaashiria na kinaonesha kwamba moja ya ndoto ambazo wengine wao wamekuwa wakiwa nazo walio nje ya mipaka ya Tanzania, kumbe bwana hata kwa TZ inawezekana, na ndio maana pia unaona amefanikiwa kuweza pia kulipata. Na mimi kwa sababu pia kazi yangu kubwa zaidi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, basi nitakuwa nikikusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na moja ya update ni hizi. Kuna video ambayo pia inaonesha walinzi wakiwa wanapita wanakagua. Nadhani pia kama unavyojua ni msanii, lakini pia kama ilivyo pia ada kwa upande wake ni kutembea na mabouncer, walinzi, watu wa security, wale ambao wanahakikisha usalama wa yeye uko poa kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya video pia ambazo ukitazama vizuri humu mtaziona zinaonesha mwambaoni mwa bahari ya Hindi ambapo DiamondPlatnumz pia alikuwa anapita kutazama baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa eneo hilo. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kukusanya video zote na kuziweka hapa kwa ajili yako, ndo kazi ambayo nakuwa naifanya zaidi, na tayari naweza nikasema nimeshafanya hivyo kwa ajili yako. Cha kufanya mwana Has Billion ni kuendelea kuwa sehemu ya Has Billion, kuhakikisha pia kuna story ambayo inakupita, na nitakuwa nikifanya hivi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya ni kuhakikisha tumesubscribe ili uendelee kuzipokea pia update ambazo nitakuwa ninazileta kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu Ya Has_Billion. Mwana Has_Billion kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza mwanamuziki kutokea Afrika Mashariki DiamondPlatnumz anafanikiwa kuiandika historia ambayo haijawahi kuandikwa na mwanamuziki mwingine yoyote yule, ya kuwa na idadi kubwa ya wafuasi ama wafuatiliaji ambao wamefanikiwa kuweza kufuatilia kazi ambazo amezitoa kwenye EP ya 4. Wakati hapo zamani kulikuwa kuna wasanii wengine ambao waliachia pia albamu zao, na kwa bahati nzuri albamu hizo pia zikafanya vizuri, lakini kwa kiwango kile ambacho walijaliwa kuweza kuwa nacho. Nikwambie, kwa mara ya kwanza kabisa kutokea nchini Tanzania, DiamondPlatnumz anafanikiwa kuweza kuiandika historia ambayo bado ilikuwa haijawahi kuandikwa na msanii mwingine yoyote yule. Niko tayari kukujuza hii story ambapo naambiwa 4 imeivunja rekodi ya Kings Music, yaani album ya The One Only King ya Alikiba, lakini pia imeivunja rekodi ya album ya Konde Boy, naizungumzia High School, lakini pia imevunja rekodi ya album zingine ambazo huenda pia na wewe unazifahamu. Mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili kwa namna ambavyo nimeipokea, lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion ikiwa ni zaidi ya miezi 6, Harmonize aliachia albamu yake ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la High School, album iliyobeba nyimbo kama Turn Up, Single, Moody, Sorry, What Do You Miss akimshirikisha Angela, Influencer, Teacher, moja kati ya ngoma kali sana, Mtaje, Always, lakini Sandakalawe, bila kusahau Serious Love, Why, Kamaliza, Mdomo akimshirikisha Ibla, Mziki, Outside, I Can't Stop, One Question, Usia, Dunia na Outside zikatoka video ya kwanza kabisa. Unaambiwa tokea Harmonize ameachia hii album, mafanikio yamekuwa ni makubwa, lakini sio kwa ukubwa ule ambao EP ya Diamond yani 4 imeupata ndani ya muda mfupi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.